Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam Mtume sallallahu alayhi wasallam, jambo la kwanza kabisa tunaombana radhi kwa kuchelewa kujibu maswali ambayo yametumwa hapa katika group, na hii sio kawaida yetu kupitisha siku 3 mpaka 4 kuto kujibu maswali, lakini kutokana na dharura ambazo Allah amezikadiria ndiyo imepelekea hivi. Kwa hivyo hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kabla sijajibu maswali, naomba nikumbushe ya kwamba katika nidhamu ambazo tunakwenda nazo kwenye grupu hii tulikubaliana kwamba wakati mtu anauliza swali au anachangia mada asiwe anataja mtu husika. Usimtaje mtu kwa sababu nyingi tu. Miongoni mwa sababu hizo, kwanza sisi wenyewe kujitakasa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na dhambi za kusengenya sengenya. Tusitukiana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala tukawapa watu thawabu zetu au wao wakatupa madhambi yao. Kwa hivyo usitaje mtu. Wewe ukiuliza swali sisi tunakuwa tushaelewa unamkusudia nani. Kama hatujaelewa na kuna ulazima wa kumjua huyo mtu, tutafanya mazingira ya kumjua, lakini uliza in general ili jawabu lije kwa faida ya jamii. Kadhalika vile vile, miongoni mwa sababu tumesema ni kuto au kuepusha kujenga chuki baina ya mtu huyo ambaye anatajwa, watu wasije wakamchukia, naye ni katika watu katika Ahlus Sunna wal Jamaa. Kwa hivyo watu wakamchukia bure bila ya sababu za kisheria za kumchukia mtu kama huyo. Kwa hivyo nayasema haya kwa sababu katika maswali yaliyoulizwa nimeona kwamba kuna baadhi ya watu wametaja majina ya watu na si kwa picha nzuri. Kwa hivyo nimeona hili nilikumbushe. Katika maswali ambayo yamekuja, insha Allah tutajibu kama utaratibu wetu tunavyokwenda. Tunaanza kujibu maswali ya juu, tunakuja maswali ya chini, na swali ambalo lipo hapa linasema kwamba lina maelezo kwamba baada ya kwamba sisi tumeuliza swali katika moja ya darasa zetu kuhusiana na kutaka kufahamishwa nani ambaye Ibn Uthaymeen anawakusudia katika maneno yake yale yaliyomo katika Arbauna Nawawiya, na tukatoa miaka 10, lakini anasema fulani, akamtaja hapo fulani amejifanya kujibu katika majawabu yake, amesema kadha kadha kadha, amesema kwamba anamkusudia Haddadia. Kwa hivyo je, majawabu haya tunakubaliana nayo na ni kwa nini? Na kama hatukubaliani nayo ni kwa nini? Lakini kadhalika chini ya swali hilo pakawa kama pana maombi, barakallahu fikum, kama kutakuwa kuna uwezekano wa kutaja japo mifano miwili ya watu ambao wametiwa katika upotevu halafu wakawa wao wapo katika haki, hawakustahiki kufanywa hivyo, insha Allah itakuwa vizuri. Tayib, hili ni swali, na kabla ya kulijibu hili swali naomba nieleze kitu ambacho kimenifurahisha. Nimefurahi kuona baada ya swala hili kuna akhi hapa ametuma risala ya Sheikh Salim Barahiani ambayo alikuwa anazungumzia masala hayo hayo yaliyomo katika hilo swali lililoulizwa, na nadhani aliyetuma katuma kwa makusudio hayo ya kumfafanulia kidogo huyo aliyeuliza hilo swali. Risala hii ya Sheikh Salim Barahiani pamoja na hili swali ndio vimenifanya mimi nikasikilize zile audio ambazo zimetolewa majawabu dhidi yetu, kwa sababu nilikuwa sijasikiliza kama vile tulivyokubaliana katika grupu hapa. Tumesema ili kuepusha majibizano na kuendeleza majibizano yasiyokuwa na faida, tusisikilize yale yanayosemwa, basi siku zitapita mambo yatakaa sawa na kwenda mbele. Kwa hivyo mimi nikawa sijasikiliza toka nimetumiwa zile sikuzifungua mpaka hapa nilipokuja kuona katika hii risala ya Sheikh Salim Barahiani anasema kwamba huyu amekuja kutaja kwamba Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen amekusudia Haddadia. Kwa kweli nikaenda nikafungua zile audio nikaitafuta hiyo iliyopewa unwani hiyo, Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen anakusudia nani, na nilipoifungua kwa lengo la kutaka ushahidi, kwa sababu haya mambo ya kwenye mitandao mara nyingine inakuwa messages zinaandikwa watu wanazi edit. Kwa hivyo nisije nikasema kitu ambacho sikukisikia au hakina ushahidi.
Nikaifungua ile audio na nikasikiliza mwanzo mpaka dakika 23 takriban au 24. Nakumbuka 23 ndipo yalipotajwa hayo ninayoyataka ya kwamba Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen amewakusudia Haddadia. Nilipolisikia hilo tu basi nikaifunga ile audio, yaliendelea mbele huko. Sikuyasikiliza kama ambavyo tumekubaliana tusiyasikilize. Sasa risala hii baada ya kupata ushahidi huo, niseme kwamba imenipa moyo kiasi fulani kwamba watu alhamdulillah, watetezi wa haki wapo, alhamdulillah, hatujisikii unyonge kwamba tuko peke yetu, tunasema peke yetu. Alhamdulillah, wapo kila pahala. Watu wamesema kutujibu sisi, sisi tumekaa kimya maskini, hata kusikiliza hatukusikiliza. Lakini watu wa haki alhamdulillah wamechukua nafasi hiyo hiyo kurekebisha pale ambapo wameona kwamba panastahili kurekebishwa. Allah walipe kila la kheri na awapambe kwa afya njema. Mzee Salim Barahiani anajitahidi maskini kwa kiasi chake. Haya, sasa katika hii risala, kabla sijajibu swali, naomba niseme baadhi ya vitu ambavyo ni maswali ya kujiuliza sisi katika grupu hii na tupate faida katika hii risala aliyoandika Sheikh Salim Barahiani. Ni masala muhimu haya, yasikilizeni vizuri. Ukisoma vizuri hii risala ya Sheikh Salim Barahiani utagundua kwamba wote waliokuja kusema Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen anawakusudia watu fulani, wote wanafuata matamanio ya nafsi zao, kwa sababu Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen ametaja kundi moja tu katika maelezo yake aliyomo katika sharhi ya 40 an-Nawawiyya, na wenye kujibu na kusema kwamba Sheikh anamkusudia mtu fulani, wao wamekuja na majawabu matatu tofauti. Wa kwanza, kama alivyonukuu Sheikh Salim Barahiani, amesema kwamba Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen alikuwa anawakusudia wale wanaojiita Salafia Jihadia, ambao kiuhakika sisi Ahlus Sunna wal Jamaa tunawaitakidi wao ni makhawarij. Wa kwanza huyu ameleta jawabu hilo na akanasibisha kwamba Sheikh ndo amewakusudia hao.
Sheikh Muhammad Allah muhifadhi, haya maneno aliyasema wakati kumedhihiri haya mapoti ya kiikhwani na mapote ambayo yanajinasibisha na usalafi, lakini hayo si mapote ya kisalafi kama vile salafia jihadia ambao walikuwa wao wanajiita hivyo salafia jihadia.
Wa pili ndio huyu ambaye ameuliziwa swali hapa, amesema kwamba Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen amewakusudia watu wanaoitwa Haddadia.
Haddadia. Hichi kikundi ni nini? Al-Haddadia. Na kikundi kinaitwa Haddadia. Hichi Haddadia ukiziangalia sifa zake basi hazitoki katika sifa hizi. Haddadia hawatoki katika hizi sifa ambazo amezitaja Ibn Uthaymeen. Ni sifa ambazo ziko wazi.
Jawabu hili la pili limetofautiana tamaman na lile jawabu la kwanza. Kisha mtu wa tatu ambaye Sheikh Salim Barahiani ametaja hapo ishara, ila mimi nakumbusha tu kwamba sisi tuliwahi kutaja hapa katika group kwamba kuna mtu hapa hapa Tanzania aliwahi kusema maneno yanayofanana na huyu aliyesema kwamba Sheikh amewakusudia Salafia Jihadia, ila yeye ameongeza kitu kwa kusema kuna Hizbu Salafi iliyopo wapi Misri, Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen anaikusudia hiyo.
Yani Hizbu Salafi. Siku moja nilikuwa nani mamlaka, nilikuwa nasoma katika darasa letu, wa Misri walikuwa ni wengi. Wa Misri walikuwa ni wengi. Kulikuwa na bwana mmoja alikuwa anaitwa Ikrami. Naona wakati tunazungumza Ikrami akanambia kwamba sasa bwana Misri kwetu unaweza kukuta kuna kataasisi watu wanaandika kwamba wao ni salafiyun, lakini wale ni mahizbu. Mahizbu kabisa, ni watu wa maandamano. Yani wana ile al-mukhalafatu shar'iyya zote wanazo, lakini wale wanaitwa nani? Ni as-salafiyun. Tena unaweza kukuta mtu ameandika Abu Ubaida as-Salafi, Abu Umara as-Salafi, Abu Kadha as-Salafi, al-Athari. Naona hapo? Au kadha kadha. Naona hapo? Hiyo ndiyo kawaida. Lakini wao mikhalafa yote, tena wengine ni matakfiri al-shabab.
Na hichi kitu amekitaja Sheikh Salim Barahiani, amekiashiria katika risala yake. Kwa hivyo hizi ni kauli tatu Tofauti ambazo zote zinaegemezwa katika maneno ya Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen. Sasa hapa ndio jambo la kujiuliza, sisi tumwamini nani katika watatu hawa? Sisi tumwamini nani katika watatu hawa? Tukimwamini Haddadia, kwamba Sheikh amekusudia Haddadia, maanake tumemkadhibisha huyu wa Salafia Jihadia na huyu wa Hizbu Salafi ya siasa iliyopo Misri. Na tukimwamini huyu Salafia Jihadia, maanake tumemkadhibisha huyu Haddadia na Hizbu Salafi ya siasa. Na tukimwamini Hizbu Salafi ya siasa, maanake tumemkadhibisha huyu Salafia Jihadia na tumemkadhibisha huyu Haddadia. Na yoyote ambaye tutaambiwa tumwamini huyu, maanake hawa wengine waliobakia wanatakiwa watangaze kuomba msamaha mbele ya jamii za Kiislamu kwa sababu wamemsingizia Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen kitu ambacho hakukisema. Kwa hivyo hebu hili swali lihifadhini vizuri. Kama mnaweza kwenda kuuliza katika magrupu fulani huko, kaulizeni vizuri, tumwamini nani katika watatu hawa, ili tujue fulani kaongopa, fulani kasema ukweli, kwa sababu Sheikh kataja kitu kimoja lakini majawabu yamekuja kwa vitu vitatu tofauti. Hili ni jambo la kwanza la kulizingatia. Jambo la pili la kulizingatia kwamba Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen yeye katika kauli yake amesema hilo kundi analolikusudia yeye ndiyo aqrabul firaqi ila sawab, ndiyo kundi ambalo lipo karibu zaidi na usawa, lipo karibu zaidi na usawa. Maanake Sheikh anakubali ile misimamo yao, lakini akasema matatizo yao ni kama wengine, matatizo yao ni kadha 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 kadha. Kwa hivyo anakubaliana kwamba hilo kundi lipo karibu zaidi na usawa. Tayib, tukizingatia maneno haya Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen, tutapata maswali ya kujiuliza. Swali la kwanza, inawezekana vipi Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen kama anawakusudia Hizbu Salafi ya siasa, kikundi cha siasa, siasa za kidemokrasia pengine. Sasa kundi kama hilo inawezekana vipi Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen aseme ndiyo kundi liliopo karibu zaidi na usawa, ila hali katika manhaji ya Ahlus-Sunna tunafahamu vizuri kwamba siasa za kidemokrasia, demokrasia ni kufru. Kwa hivyo inawezekana vipi Sheikh wa kisalafi aseme kwamba watu kama hao ndio aqrabul firaq ila sawab? Hili ni swali la kwanza la kujiuliza, na ukilizingatia utajua kwamba huyu ameongopa, amenasibisha kwenye maneno ya Sheikh kitu ambacho hakina vigezo vya kunasibishwa na maneno ya Sheikh. Lakini kadhalika tukija kwa huyu aliyesema kwamba Sheikh amewakusudia wale salafia jihadia. Salafia jihadia kwa misimamo yetu sisi Ahlus Sunna wal Jamaa tunaitakidi kwamba ni makhawarij, ni makhawarij. Na makhawarij, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametamka wazi kwamba hawa ni kilabu nar, ni mbwa wa motoni. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema yamruquna min ad-dini kama yamruku sahmu min ar-ramiya, wanachopoka katika dini kama ambavyo mshale unachopoka katika upinde wake. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema lau kama nitakutana nao nitawaua kama walivyouliwa kina Ad na Thamud. Hivi inawezekana vipi Sheikh wa kisalafi awaegemeze makhawarij kama hawa ambao Mtume amewasifu kwa sifa hizo, eti aseme ndio aqrabul firaq ila sawab? Ukilizingatia hili ninalolisema hivi sasa, utabaini kwamba yule aliyenasibisha makhawarij kwenye maneno ya Ibn Uthaymeen, maana yake amenasibisha kitu pahala ambapo sio pake. Haiwezekani Sheikh Ibn Uthaymeen aseme makhawarij ndio aqrabul firaq ila sawab. Nadhani tunaelewana vizuri. Kadhalika Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen, tukikubaliana kwamba kama alivyosema huyu watatu kwamba shekhe amewakusudia Haddadia, kwamba shekhe amewakusudia Haddadia, tukikubaliana hivyo itatulazimisha tuseme kwamba Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala anapingana na maneno ya Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali. Baadhi ya haya maneno nimeona ameashiria Sheikh Salim Barahiani katika hii risala yake, Allah mhifadhi, lakini mimi nitatuma linki baadaye hapa katika hili grupu. Akasema hivi Sheikh Rabi' akasema miongoni mwa sifa zao hawa Haddadia ni kiburi na inadi, vitu viwili hivyo ambavyo vinawapelekea wao kuikataa haki kama walivyo wote ahlul bid'a ambao wanapetuka mipaka katika dini. Kisha akasema kila ambacho watu hawa wanaletewa na watu wa Madina katika kuwabainishia kule kupinda kwa huyo kiongozi wao Al-Haddadi na kuacha kwake manhaji ya salaf, kila wanavyoambiwa na kubainishiwa wao wanakataa kwa sababu wana kiburi na inadi. Sheikh Rabi' akamaliza kwa kusema fakanu bi'amalihim hadhihi, wakawa hao Haddadia kwa matendo yao haya, min aswa'il firaqil islamia. Piga mstari hapo, wao wakawa ni katika vikundi viovu zaidi katika vikundi vya Kiislamu, wa sharrihim akhlaqa, na ni wenye tabia mbaya katika hivyo vikundi, watahazzuba, na wenye kikundi kibaya sana. Sasa tukikubaliana kwamba Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen amewakusudia hawa Haddadia, inabidi lazima tukubaliane hao Haddadia ndio aqrabul firaqi ila sawabi, ndio kikundi kilichopo karibu zaidi na usawa. Na kama tutakubaliana hivyo, inabidi tutampinga Sheikh Rabi aliposema Haddadia ni aswa ilfiraqi ila sawabi. Sasa basi, lazima tujiulize sisi swali hili katika grupu hii, kisha mukaulize huko ambako wanapatikana waliosema maneno haya. Waulizeni hivi, tumwamini Sheikh Rabi au tumwamini Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen? Tukimwamini Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen ya kwamba Haddadia ndiyo kikundi kilichopo karibu zaidi na usawa, maanake tutakuwa tumemkadhibisha Sheikh Rabi, na itakuwa Sheikh Rabi amewadhulumu watu ambao wapo karibu zaidi na usawa, kisha yeye anawasifu ni kikundi kiovu zaidi na kikundi chenye tabia mbaya zaidi. Na tukisema tumwamini Sheikh Rabi kwamba hawa Haddadia ni watu waovu na watu wenye tabia mbaya, tukimwamini Sheikh Rabi maana yake tutakuwa tumemkadhibisha Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen ambaye yeye amewasifu Haddadia ya kwamba wapo karibu zaidi na usawa. Maana yake moja katika mawili, ima tuseme Sheikh Ibn Uthaymeen amewafanyia khiana Waislamu kuwasifu watu wapo karibu zaidi na usawa hali ya kuwa watu hao ni waovu, hii ni khiana. Ima tuseme hivyo, au tuseme ya kwamba Sheikh Rabi amewadhulumu hawa Haddadia, watu ambao wapo karibu zaidi na usawa, yeye akawasifu ni kikundi kiovu zaidi na tabia zao ni mbaya zaidi. Tena mashekhe wote hawa wawili wametumia sigha ya tafdhili. Sheikh Rabi anasema aswa alfiraq, kikundi kibaya zaidi, na Sheikh Ibn Uthaymeen anasema aqrab alfiraq, ni kikundi kilichopo karibu zaidi na usawa. Na kama tutakuwa tunaogopa, yani tutakwepa kumtia ubayani Sheikh Rabi na kumtia ubayani Sheikh Ibn Uthaymeen, kugonganisha maneno yao, tukasema yote yanafanya kazi, itatulazimu tuseme ya kwamba hawa Haddadia ndio hao hao aqrabul firaq ila sawab, na ndio hao hao aswa alfiraq alislamia. Subhanallah, kaifa yajtamian? Yani hao hao wapo karibu zaidi na haki, na hao hao ndio kikundi kiovu zaidi, tena kikundi chenye tabia mbaya zaidi. Yanawezekana vipi mambo mawili haya? Sasa nakupeni hivi ili mujiulize hapa na muone kwamba hawa waliponasibisha Haddadia na maneno ya Ibn Uthaymeen wameileta hatari kubwa sana kuunganisha baina wanavyuoni wetu wa ahli sunnati wal jamaa. Na nataka nikwambieni jambo moja, hii hatari mimi niliiona zamani sana niliposikiliza ule muhadhara wa kwanza uliofanywa ule hiwarun maa hadha alfata, nadhani ile ilikuwa ni ya kwanza sisi tulipozungumza Masingini Jumamosi, Jumapili wao wakafanya muhadhara, mimi ule niliusikiliza ule, na baada ya ule nadhani hapa kwenye grupu ndo tukakubaliana, baada ya yale majafafa tuliyoyaona mule, tukakubaliana kwa mtindo huu bora tusisikilize kabisa, kwa sababu tukisikiliza itakuwa inatia hasira na kutulazimisha kujibizana. Sasa ule muhadhara mimi niliusikiliza, na sasa nilipousikiliza na yale machafu niliyoyaona, nikaomba namba ya simu ya huyu kijana ambaye anazungumza katika ile mihadhara. Kuna mtu fulani hivi wamemweka, huyo ni mtu special, au ananitumia mimi ile mihadhara na kila kitu ambacho wao wanataka mimi kinifike. Kuna mtu kawekwa special ananitumia huyo mtu. Sasa mimi nikamwomba namba huyu bwana, nikamwambia bwana, hebu nipe namba ya mtu fulani. Akanambia subiri nitamuomba. Akaenda akamuomba nadhani huko, au sijui tena kama hajamuomba, lakini mimi kwa mujibu wa message nadhani nita screenshot alafu nitakutumieni hapa kwenye group, mtaziona hizo message. Ni lugha ya Kiarabu lakini nadhani mtafahamu. Huyu bwana akanambia, bwana, nimemwambia kuhusiana na hichi ambacho umekiomba kupata namba yake kuwasiliana naye, lakini kakataa. Kakataa, anasema hawezi kuzungumza na wewe mpaka utaraja. Mimi nikashangaa, nitaraja kwa lipi? Hivi umeona wapi mtu ambaye anaswali usiku qiyamul laili kisha anamuomba Allah msamaha, ya Rabbi nisamehe, mimi naswali sana. Unafahamu vizuri? Sasa mimi nikamwambia yule bwana, basi wewe ushamaliza majukumu yako na Allah ameona kwamba mimi nimefanya juhudi ya kutaka kumnasihi ndugu yangu kwa mapenzi na urafiki kabisa, kwamba nimwambie hii hatari anayokwenda nayo mwisho wake utakuwa mbaya. Wamejaribu wakubwa zaidi yake kutaka kupingana na hizi hoja ambazo zinatolewa. Palitangazwa mhadhara hapa kwenda kukijibu kitabu cha Sheikh Salim Barahiani, ni upi usalafia jadida. Shangwe likawa kubwa, tukatukanwa sisi waropokaji, sijui baleghe zinatuhangaisha, nadhani mnakumbuka vizuri.
Ukatangazwa mhadhara kwa shangwe na nini. Sasa sisi tukawa tunasubiri uchambuzi wa maneno ya Ibn Uthaymeen, nani anawakusudia? Mpaka mhadhara umemaliza, watu wanazunguka sijui milioni 200, sijui riba ya 7%, sijui nini. Sisi hatuna haja na haya. Sisi tulikuwa tuna haja Ibn Uthaymeen anawakusudia nani. Sasa wakubwa waliomzidi yeye wameshindwa hii pointi, wameikwepa fyap. Labda tuseme kwamba wameikwepa moja kwa moja kwa sababu washatoa, wamesema kwamba wataandika kitabu, pengine huko kwenye kitabu kitakachoandikwa pengine yatakuwepo hayo. Lakini mimi ni katika kumwambia wameshindwa waliotangulia kabla yako, wewe hutoiweza hii. Hawa ambao wamekuzunguka, nataka nimwambie watakutia katika dimbwi ambalo utatoka kwa tabu, kwa sababu hawa walikuwekwa hapa hapa Zanzibar wakati mimi nimetoa khutba na wameshindwa kujibu. Kwa nini wakusubiri wewe ndio uje uanzishe mambo haya? Kwa mimi nataka nimnasihi tu, na kwa sababu niliona hii hatari itakuja kutokezea mbele, hatari kama hii. Sasa tazama hatari hii ya kugonganisha maneno ya wanawavyuoni, Allah awarehemu waliotangulia na walioko hai. Kwa hivyo hii sijawahi kukwambieni kwamba mimi niliomba namba yake ya simu akakataa, sijawahi kukwambieni, lakini leo nakwambieni hapa katika group, mweke akiba hiyo. Mimi nilifanya juhudi hizo, lakini akakataa, na nita screenshot ili muzipate hapa, muwe nazo akiba. Huenda nikafa leo au kesho ikawa hayajulikani mambo haya kwamba juhudi hizo zilipita. Haya, nadhani hizi ndizo mazingatio ambayo nilitaka miyazingatie katika hiyo risala aliyoandika Sheikh Salim Barahiani, na hayo maswali tuliyoyajenga mnaweza mkenda mkayauliza huko mkatuletea majawabu ikiwa yatapatikana. Tumwamini nani baina ya wale watatu waliosema ima ni Hizbu Salafi ya siasa au Salafia Jihadia au Haddadia? Hivi katika hawa nani mkweli aliyepatia kuegemeza katika maneno ya Ibn Uthaymeen? Sisi tunajua wote wamekosea, lakini kaulizeni kwa ajili ya faida, upate angalau na wao wazinduke kwamba wanafuata matamanio ya nafsi zao. Lakini kadhalika kaulizeni tumwamini nani katika Sheikh Rabi na Sheikh Ibn Uthaymeen? Uthaymeen anasema hawa watu ni watu wapo karibu zaidi na haki. Sheikh Rabi anasema hawa watu ni watu waovu, tena wana tabia mbaya. Je, tumwamini nani katika hawa wawili? Na tukikwepa kuamini mmoja, je, inawezekana vipi kuamini wakati huo huo Haddadia ni aqrabul firaq ila sawab, wakati huo huo Haddadia ni aswa'il firaq alislam? Inawezekana vipi? Kayaulizeni maswali haya, huenda mkapata jawabu. Nimalize kwa swali liloulizwa, je, tumekubaliana na majawabu yaliyotolewa au hatukukubaliana nayo?